Na mpenzi mtazamaji wa Djstv, tuko maeneo ya Nungwi hapa. Tumekutana captain, lakini hatujajua captain nani, lakini atakujuvya we mwenyewe.
Kwa majina naitwa Jackson, ya natokea Tanzania, ya mkoa unaitwa Mwanza, na ndipo nilipozaliwa. Nipo hapa kwa ajili ya kutafuta katika hali ya utafutaji wa maisha. Ndio.
Captain Jackson, hapa nini ambacho unafanya?
Hapa najishughulisha na shughuli za kupeleka watalii katika sehemu za vivutio, sehemu mbalimbali.
Labda tangu kuja hapa Zanzibar Nungwi, una miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi na miaka miwili tangu nije Nungwi. Yeah, miaka miwili na hapa kwa hapa, ila sio kwa hapa Nungwi, no. Kwanza nimeanzia Stone Town, nimekaa Stone Town pale nimekaa miezi 6, nikaenda Kiwengwa, Kiwengwa nimekaa miezi 3, Matemwe nimekaa miezi 3 na sasa hivi niko hapa Nungwi. Yeah, na hapa Nungwi sina muda mrefu sana, kitu kama miezi 6 tu niko hapa Nungwi.
Tunataka kujua kipi ambacho unafanya katika kijiji cha Nungwi.
Mimi najishughulisha na shughuli za kutembeza watalii katika sehemu mbalimbali za vivutio vya hapa Zanzibar, ikiwemo mojawapo ni Mnemba Island. Baada ya hapo pia tuna Jozani Forest ambao pia wana uwezo kuangalia wale nyani wekundu, the red monkey, na pia tuko na Prison Island, sehemu ambako pia wana uwezo wa kuangalia big turtles, yani wale kobe wakubwa ambao wanaishi muda mrefu. Yes. Pia tuko na sehemu nyingi sana ambazo za vivutio vya sehemu tofauti tofauti ambazo wageni wanaweza kuja kuenjoy na kufurahia muda wao. Yes.
Okay. Unasema kwamba tangu kuja Nungwi Zanzibar una miaka kama miwili, si ndio?
Ndio.
Vipi changamoto pengine ulikozunguka kote kule na hapa, wapi unahisi pana mafanikio zaidi kiupande wako?
Na ndio nimezunguka sehemu nyingi, lakini kwa sehemu ambapo kidogo nimeona pana manufaa at least kidogo nikasema ni Nungwi hapa nilipo, kwa sababu ndio sehemu ambapo napopatia riziki na naona utofauti wa riziki kati ya ile riziki ya kule nilipokuwa na hapa ni tofauti.
Unaweza ukatuambia vipi wenyeji wa Nungwi walikupokeaje, ama katika wenyeji wa Nungwi, we ni mgeni hapa Nungwi, vipi hawakustabu wenyeji kwamba kwa nini unatumia sehemu yetu, kwa nini hakuna mtu mwenyeji ambaye kaja akakubuguzi katika masuala kama hayo?
Naweza nikasema hapana, kwa sababu kwanza hii sehemu yenyewe ambapo watu wanakuja kuhoji ni kwamba nimekabidhiwa na wao wenyewe. Bana, tafutia riziki hapa. Nimeomba bana, naomba nitafutie hapa riziki yangu moja mbili tatu, akasema sawa, hao hao wazee wenyewe ndio wamekubali. Kwa hiyo hawawezi kuja kuniambia bana sehemu yote hii, hapana, kwa sababu ni eneo ambalo wamenikaribisha wao wenyewe kwamba nitafutie riziki. Yes, chungu.
Kwa hiyo wamekukaribisha wakazi wa Nungwi.
Ya, ndio.
Kuna percent fulani ama kuna vitu pesa ambazo unawalipa pengine watu wa Nungwi, yani watu wa kijiji cha Nungwi,
Yeah, iko percent ni katika 100% nalipa 20% au 10%, inategemeana na kile ambacho nitakachokuwa nakipata mie. Yeah.
na labda unamlipa nani?
Naweza nikasema kwamba kwa kulipa pesa za wanakijiji, ila kwa mimi ninavyowapa wazee kama shukrani, kusema bana wazee shukrani hii, sijafahamu mimi katika system ya kulipa kwa kijiji.
Hebu tuambie kuna changamoto gani ambazo wewe mwenyewe umezipata?
Changamoto ambazo nazipata, cha kwanza tukianzia katika kwa upande wa wageni, cha kwanza wageni, kuna wageni wengine wa kweli na wageni wengine ni waongo. Yaani namaanisha wageni, kuna mgeni unaweza kwenda naye baharini, labda katika changamoto ya kazi yangu, labda mawimbi yakawa makali, labda mnaweza mkafanya kidogo kama mnapinduka. Yaani kuna zipo changamoto nyingi ambazo ni ndogo ndogo, lakini sio kusema kwamba labda kuna changamoto kubwa ambayo inaweza ikashtua fahamu za watu wengi na wakafanya kushangaa, hapana.
Okay, uniambie kuna faida gani ambazo tayari umeshapata we kama wewe, pengine kujenga nyumba ama kumiliki vitu ambavyo vya gharama zaidi?
Kuweza kusema kila kazi ina changamoto na kila kazi naweza nikasema kwamba ina faida na hasara. Ni kweli hapa vitu ambavyo nimeweza kuvimiliki ni vidogo tu, kwa mfano kama baskeli za kukodisha ambazo pia naweza kusaidia wageni katika kukodisha kuenda sehemu mbalimbali kuzungukia huu mji. Lakini sio makubwa kuweza kusema kwamba labda ataweza kushangaza, hapana, ni ya kiasi tu.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu.
Bila kusahau kulike, kushare na kucomment.